Fundisha mambo ya madhabahu watu waweze kuelewa. Wakati watu wa Mungu watakubali Mungu na neno la Mungu, wacha tuende katika Biblia. Biblia inasema hivi, kuna kitu ama kuna miti ilipandwa katika kijiji. Maana watu wengi wanasikia neno la Mungu lakini hawalikubali. Watu wafundishwe neno la Mungu. Kama utajifananisha na dini, maana hakuna siku utafundishwa neno la Mungu lenye roho wa Mungu. Na ndiposa unasikia Yesu wakati alipokuwa anahubiri, na kama wewe ni mtu wa Josa, usipokubali kufunguliwa, na ndiposa unakuta watu wa Mungu bado wako na mateso. Yeye mwenyewe alisema utakapoifahamu kweli, maana kweli inauma. Na kama watu watakubali kuwa na hofu ya Mungu, na watu wasiposikia neno la Mungu na kulielewa, Univa Rivera Tabiniva, watamwona Mungu. Hawawezi kukuhurumia. Ni wewe uingie kwa Yesu bila mpango, bila kucheza. Hawawezi kukuhurumia. Oh, Bwana wangu, ndiyo Bwana wangu wa majeshi. Hawana huruma na wewe, vunja kila ngome zao. Bwana wangu, ndio, ndio. Bwana asifiwe. Amen. Nataka upungie mwenzako uliye kae na karibu mkono nataka kuanza ibada yetu. Bwana asifiwe sana. Kura. Sawa. Kwa Benshate. Sawa. Bwana asifiwe sana. Wacha tuingie kwa neno la Mungu kwa sababu ya masaa yetu. Tunaenda moja kwa moja kwa Biblia. Tunasoma katika Marko 5. Alafu nataka mtu akunisomea, sio yule wa kusita sita, manake kitu inaenda moja kwa moja. Mama Ian leo yuko wapi? Eh? Eh? Amekosa gari ama? Eh? Najua mizimu kama hutakubali kujitoa wewe mwenyewe, hakuna mtu atakuvuruta kutoka kwa mizimu. Bwana asifiwe sana. Najua mizimu, kuna watu wale wamezoeana na hizo vitu. Haleluya. Kuna watu wamezoeana na nini? Na hizo vitu. Mimi kushakaa na kanisa miaka mingi sana na nimeshagundua mambo mengi. Kuna watu hawataki wakombolewe. Wanataka, unasikia akizungumza sana anataka kukombolewa, lakini yeye mwenyewe ni ngumu. Manake sasa saa hii, Bwana asifiwe sana. Saa hii kanisa mahali limefika liko hali ya juu. Kama ni ngazi namba 5 na wewe bado uko pale chini kwa ngazi namba 3, utakuwa ukisema kama Mungu afanye. Bwana asifiwe sana. Na ndipo sasa nimeshajua mimi hii huduma vile nimepewa na nimeiona. Unaenda na mtu wakati sasa unamwambia pale ndio, pale ndio mbinguni, pale. Pale ndio mbinguni. Yeye hataki kupanda mahali huko. Bwana asifiwe sana. Na ndio unakutaga wale washirika wengi ambao wanakujaga hapa wanataka miujiza tu ya haraka haraka, na wanataka miujiza ya kulazimisha mtumishi wa Mungu. Oh, mimi nataka hivi na hivi, uniombee basi Mungu Mungu akifungua miujiza. Basi. Akifungua tu kidogo, humuoni. Bwana asifiwe sana. Wacha tuende katika Biblia. Biblia inasema hivi. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa juu, yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Bwana asifiwe sana. Nataka unielewe vizuri. Huyu mtu alikuwa katika kijiji. Haleluya. Huyu mtu alikuwa wapi? Katika kijiji. Na mara nyingi nimezungumza mambo ya madhabahu za kijiji. Uelewe kuna kitu kilicho katika kijiji. Sijui kama unanielewa sasa. Huwa tunafundisha mambo ya madhabahu watu waweze kuelewa. Kuna kitu ama kuna miti ilipandwa katika kijiji. Na ile miti ilinenewa mambo mengi sana. Na ile miti wale ile ukoo wote waliokuwa pale walikuwa wameweka miungu yao na wakaabudu miungu ile miti, lakini chini yake kuna miungu. Sio kama unanipata. Na watu wasiposikia neno la Mungu na kulielewa na kulikubali, maana watu wengi wanasikia neno la Mungu lakini hawalikubali. Be revealed and revealed. Na ndiposa unakuta watu wa Mungu bado wako na mateso kwa sababu hawalitaki neno la Mungu. Wakati watu wa Mungu watakubali Mungu na neno la Mungu, neno lifanye kazi ndani ya maisha yao, hao watu watakuwa na baraka. Haleluya. Na ndiposa unasikia Yesu wakati alipokuwa anahubiri, yeye mwenyewe alisema utakapoifahamu kweli. Kweli nadhani naweka huru. Sasa watu hawataki kweli, maana kweli inauma, lakini wakati utakapoikubali itakufungua na itakupatia kila kitu chako kilichoenda na waganga. Haleluya. Na kama watu watakubali kuwa na hofu ya Mungu, be revealed and reveal, puniva, reveal and tabiniva, watamwona Mungu. Watu wengi mimi wanaeleza watu, kama utajifananisha na dini, mimi wanaeleza watu kila siku, dini ilitutesa. Sio kama unanipata? Maana hakuna siku utafundishwa neno la Mungu lenye roho wa Mungu. Kwa kufundisha malago abantu tu. Ndio siku moja nilikuwa nawaambia, mimi madhabahu yangu si ya kuuza sukuma. Si soko mjinga hii. Mazozo. Watu wafundishwe neno la Mungu. Unakuta huyu mtu, tukisoma hapo chini inasema Yesu alipoanza kukemea yale mapepo yakasema usitutoe nje ya area hii. Halo. Kwa hivyo kama hapa Josa kuna mapepo ambayo haiwezi kutoka nje ya Josa, na kama wewe ni mtu wa Josa usipokubali kufunguliwa bado utakuwa na mateso.
Shandu kuzima. Rada shaka abantu bajose. Sio kama unanielewa? Mpaka watu wakubali Injili. Si mchezo. Siku moja nilikuwa nazungumza na wachungaji. Oh, kumanye ndugu. Neema. Neema ndio mzidi kuteseka. Hata juzi mimi nilikuwa nacheka sana. Nilienda Roma. Naambiwa tuvache ukafunywa vile ndafundisha. Bwana sio sana. Sasa nikufundisha mambo ya Biblia. Biblia iko inasema uwe na akili. Tumepewa akili na macho. Ndio maana nyingi naeleza kwa watu hapa. Wewe umehamishwa. Kenda benja Somalia, lakini Somalia kama umehamishwa Somalia, si utapewa kuchunga ngamia. Na wewe huna ngamia, huna punda, huna chochote, lakini uko Taita. Bwana asifiwe sana. Na nilishukuru kwa sababu huyo mtu akaniambia unajua watu walikuja wakachukuliwa kila mji, kila kanisa watu wawili, Mchili na Mgosoi kanisa, Mchili na Mgosoi kanisa, Mchili na Mgosoi, wakajazwa gari. Hapo kunanyeshaga mvua mwaka mmoja kwa siku kwa safari moja. Mwaka mmoja safari moja. Wacha ile yenu hapa mnanyeshewa kila saa kila saa. Wanaambiwa pale mvua ni dawa. Bwana asifiwe sana. Ni kama wakati tulikuwa huko Kireti. Kweli mvua ilikuwa ni nini? Ni dawa. Wakati mvua inanyesha ndio dada anatoka nje anayatandia maji na kuweka maji. Yeye asikii mambo ya mvua. Sasa hiyo mvua ikinyesha kwanza hivyo ndio mbigwa chagaro. Sasa tukaambiwa wale wakapelekwa wakakuta mahindi, marenge, kila kitu. Na ni jangwani, ni kama creativity. Wakati mvua ya kunya, watu wanatega nini? Maji. Wanalima naye. Manga huko aho usabukana hivi. Vecha ahabi kigora, hai. Side bakelu. Kumbe bamala kukichilwani ni apostol, kumbe ni kaloli. Bwana siwe sana. Kumbe hata tunamuoneaga kijicho, kumbe hata Mungu tusamee. Bwana siwe sana. Mimi nikauliza kwa nini wana wasamea walifanya nini? Sema wanasema tu wewe unasemaga Mungu amekubariki. Na wewe ni tajiri, wewe ni pastor tajiri, eh? Kwa sababu ninatumia nini? Akili ambayo nimepewa na Mungu. Kumbe ndio tunafanyaga mpaka tunauza sukuma kwa madhabahu. Na hata tukiuza hatubarikiwi. Haleluya. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Mtu ako na mfereji mpaka nje, lakini ukifika kwake hakuna sukuma. Unafikiri hiyo silaha kubwa? Eh? Mpaka mtu anauliza, oh? Anauliza kwa mboga nini Kongowea? Rasi ya bei. Anangojea wakati zinakuja jioni na babu babu. Kwani hujaona watu kama hao? Na huyu mdogo hao. David. Kitu kifuata sana uende ufundishe huyu mtu, utasikia kitu fulani ambacho kiko katika akili yake. Kuna kitu, kuna not nini nati fulani ziliondolewa na madhabahu ya kijiji. Bwana asifiwe sana. Lazima wapendwa tuweze kujua na tuweze kufunguliwa. Tufunguliwe na neno la Mungu. Neno la Mungu mpaka ulikubali. Watu wanalisikia lakini kubali ya kufanya nini? Halikubali. Hapa tunahubiri mambo ya madhabahu. Lakini wako watu uko na madhabahu lakini so wanatosheka na madhabahu zao. Maana kwa mseto na mwanichama. Wakati wa bumbu wa nyama no mono imbi ukaka useko yomo mbele kwa. Bwana sasa. Mpaka ukubali kutoka katika hizi madhabahu za kijiji.
Pata msaada. Biblia inasema nini? Hebu tuende mstari wa ngapi? 5 ama ni 3? 5. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akasujudu. Mapepo yanajua watu wa Mungu. Mapepo yanajua wadada waliookoka ambao hawana mdhaa. Kama na mapepo kakindo ka kijiji haiwezi kukusumbua. Na ndio mara nyingi huwa ninafundisha hapa. Wewe ukiona mtu anaota usiku na bandu bikule weke kazi, weke shosho bakala, weke anti, wewe jua huyo mtu bado waka makaburini. Biundi mpaka atolewe. Na huyu mtu hata umhubirie hapa, hata kumdunga mafuta baraka, hata kumbonya bada, hawezi kubarikiwa kwa sababu kuna shida. Nafsi yake iko makaburini. Sijui kama unaelewa. Eh? Amejimenabia zaidi. Bwana asifiwe sana. Mimi wanafundisha nyinyi wapendwa, elimu fume kwa watu. Sio kama unaelewa. Maana unaona hii sisi si watu wa kawaida. Mimi nataka mnielewe. Unaona hii mambo ya kwenda kwa kaburi ati bantu bakichukubwa sebidunge ndo. Eh? Hebu jaribu kutoka hapo. Toka. Uone baraka zako zikikuja. Kwani karibunga niko kuya tajiri. Wacha niwaeleze siri ya zile mchanga. Unajua mimi ni mtu wa Mungu amenisaidia kuelewa mambo ya madhabahu. Ukishaweka ile mchanga, kama ushamrofo na kansa na udeka ni mgeni wako, ile kansa lazima ikupate. Ishindwe vipi na watu mnapenda? Maana ile ni connection ya watu walio hai na watu wa makaburini. Lazima mjitoe pale. Kukalola ndoenyi wakikutafuta kwa mchanga yao, eli vikupate, watakufanya nini? Watakukosa. Wakikupata kwa nyama zao watafanya nini? Watakukosa. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi sijui ndio unaonaga watu hawataki hawanipendagi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabona vakichuku reko midi richa anwaga na ile nini kubwa inaitwaje ile benson kubwa. Kabona bantu varaiya bagenda vakichuku myoga na kindo na machi kelibia vinga kifo. Huh? Na komanya kwa machi ngeke nikaomoshereke wo mtu aliko. Ni si mnajifanya wajanja. Mimi nawaeleza mambo ile inafanyika. Mwastuka, mnastuka. Eh? Mnastuka. Mnastushwa na nini? Na ndio unakuta katika ile ukoo. Kwa sababu walikonektiwa na nini? Na huko hakuna siku utakuwa na baraka za Mungu, hata kama utakuwa ndani ya kanisa la Mungu. Hata kama utakuwa na hii kanisa inaitwa Bishikona, yani inajulikana. Hata kwenda ukae kwa hii kanisa Shamanyu, Hata kaeganya shama nani uketia manyuru, lakini kutakuwa bado huna kitu chochote, kwa sababu nafsi yako, unajua nafsi yako na maisha yako ndio baraka sana. Sio kama unanipata hapo sasa. Haleluya. Mpaka wewe mwenyewe ukubali. Na ndio mara nyingi siku moja kwa nawaeleza hapa. Kabone runya marabia chinjo, kwa sababu ise chinjiro kandi chinjo kwa ile ile miti. Na kama ni maombi yao wanaendelea kufanyia kwa hiyo miti. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka kuna ile ndege ilianguka. Ha? Bwana asifiwe sana. Nafikiri hata mtu mwingine hapa kwetu hapa juu. Alikufa. Alikuwa anaenda kuleta nini, sijui degrees sijui nini. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wakati nilipokuwa nikiangalia katika TV, nikaona mahali watu wamekaa katika miti. Baadhi ya wonga vandu babo niko bafuma kimonu na ndege vilindilo nibeke baba. Ha? Sio kama mnanipata hapo. Wachungwa na nani? Na kina nyanya. Babanganya lindie hao bajoka ndege na kafani ne mubichinjire. Wanafikiri watakubali hao watu wafike nyumbani. Vishilache. Sasa sio unanielewa? Na jupasa watu wa Mungu mpaka uelewe ni Mungu gani unamwabudu. Ni Mungu gani aliyekuokoa. Si Mungu wa mbangeni. Ndio maana nyingi huwa naeleza watu kama umeokoka sikiza neno la Mungu. Wachana na mambo yenu ya wale watu wanakusumbua huko. Kama ushamundu sijui nini, wewe sijui nini, wewe utapoteza baraka zako. Mimi ndio nimetumwa na baraka zako. Halo? Ini ni niko na kifunguo. Nanga kuborea kwa nimenya. Mimi ndio niko na kifunguo. Hata mara nyingine nilikuwa naambiaga nyinyi hapa. Ini ni niko na password. Bado sasa. Na watu hawaelewi. Mtadanganywa, mnapoteza wakati. Mtadanganywa, mtapoteza wakati. Mtadanganywa, mtapoteza wakati. Na Mungu anapozungumza, Mungu hatarudia maneno. Kuna wakati utakuja hapo usikie ni mchaka. Chafungu cha shoma ancho chini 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 fungwaji mechakuna sefu sesho seshomero. Amalo kolumbo lukabikirwa nasikira mbi watambuka. Na ndio lubiko. Maana hiyo wakati imefanya nini? Imepita. Bwana sasa. Wakati mwingine tulikuwa na chumbani tenyengeleka sana. Tama kwa sikira. Hakuna masani kidogo. Bwana sasa. Sasa lazima wapendwa ukubali kutoka. Ukikubali kutoka huko basi. Si kwamba ni kililo da, kwa kililo sana. Si kwamba ni kumekunda kwenda mbinguni, kwa kwenda kwenda mbinguni sana. Lakini connection ya huko mpaka uiweke off. Nangala ni ndodo kulora raisha chia. Rebingwa ni ng'ombe, rebingwa nchoka, paka hata kuputuke kidogo kitangenyi bu. Sasa wanafikiri ni mchezo. Pana sasa. Kwa dada mmoja hapa alikuwa anafukuzwa na hizo nini? Mpaka ukawa chonga umake miaka na miaka mpaka moyo wake ukativa. Alikuja kukombolewa. Bwana sasa. Maana miti za kwao zilimfunga. Na walala wanu na walala. Na wakati mama toka sana wa. Wakubanya kadalika. Akotaita lakini wale wandeshe roka msagokiria. Na wale limashi kabini. Wakawa.
Magocho. Ukazani magocho abo anabona bantu baba biacha tanifanya badana. Isaka shimunde shiko. Na hey, na mwana ni baraka. Kwa nogosha cha mgongo. Ai kwa nifaa kwa. Kwa nifaa kwa mama. Yesu ndakonyerwa nabe ni mamsinyi. Bwana sasa. Eh? Shida kama hizo si kwamba haziko, ziko. Maana hapo ni kuboreka. Hizo shida huwa zinaisha kwa hii huduma. Kuna mama mmoja naye alikuwa anasumbukaga ku nini? Kishushi. Na yeye ni mchungaji. Wacha wewe kusema mchungaji. Alikuwa ni mchungaji. Nikamwambia mahali uliolewa ni kuzuri na Bwana si alikufa yeye. Lakini kutoka Bwana alikufa. Jingi kwa lona ajakolobolo. Kwa kiko huru. Kwa lona ajakufa hiyo. Toe. Ulikuwa unapenda kuchunga kuku sana. Toe kwa lisha kuku. Toe kwa lenda modeli. Wakenyu. Ona nafikiri utapata baraka mahali umeolewa? Hakuna. Ama utapata baraka pengine mahali umeenda, kama umeenda kufanya biashara Voi. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Manake kuna miti ambayo iko kwenu ambayo ina remote maisha yako. Mama usimedeka vikiochi ya ng'ombe la washa. Pedeka vikiochi ya makashi washa vikidena njama rao. Ramisi yale majivu na nini zote ziko wapi? Na zilifunga ile area. Bwana asifiwe sana. Akapewa ujumbe na Mungu. Nataka uende kwenu ukahubiri Injili na ukajenge kanisa. Kanisa likajenga. Watu wakaenda. Mwingine naye akatolewa na Mungu kijiji fulani, na hiyo kanisa haiko mbali. Ingine ni kama nyumba ya hapa nyuma na kanisa lingine liko kama hapa. Mungu naye kwa sababu anataka kukomboa ile boma, ile area, ile kijiji. Nenda ukajenga kanisa. Kanisa likajengwa kubwa sana. Lakini ninapozungumza hivi saa hii, ikanisa ni hata mtu mmoja. Pale mama tulisimama ile kanisa kubwa kabisa. Kuna mtu pale ndani? Haya. Ile kanisa pale juu kuna mtu? Na ni kanisa kubwa. Haleluya. Na nilipozunguka hivi mama nikakueleza, kakuzera kwa bona humudi ubuhe. Uhumudi nubo babosi ba a. Na kama hakutapatikana mtumishi wa Mungu ataisha nyumba re ikiloma zese barwa risio kufukilwa. Sasa kwa sababu gani? Madhabahu ya watu wa makaburini ambao area yao ni ile ile ndeidima ivume yende vingilwa mwaleni ni yale ya pale pale kwa Sungululu akanabonya mpakeni. Bwana asifiwe sana. Hivi kama mizimu za hapa zinaendaga kana kabisa mwisho wa mpaka kwa Josa ria huya.
Raja kodopana ngoma.
Eh?
Ngoma.
Ile si kanisa wenyewe. Eh? Sile ni kanisa la wenyewe. Sasa watumishi wale waliotumwa pale ni ala za bikonanga ni madhabahu kama ile kusia msalaba. Ha, tutafanyaje? Eh? Kuponya ba na leo kwamba gesi ya msalaba. Mimi sikatai. Elisha msalabani ndio. Lakini Ezekiel anaambiwaje? Anaambiwa mara nyingine tena, waambie wazee wako uchafu wao. Nivike bongo mkindo nyimidini.
Kumbuka uchafu wako. Wakubali kutubu. Na kama hawatakubali wataangamia. Hakuna msaada. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima watu wafundishwe neno la Mungu na walielewe na wajue Mungu anahitaji nini. Mama Tony, hebu isome hapo chini.
Mstari wa 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio, akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, "Nina nini nawe, Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese." Kwa sababu amemwambia, "Ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu." Akamuuliza, "Jina lako nani?" Akamjibu, "Jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi." Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Hapo Bwana asifiwe sana. Ndio nataka ujue. Sasa kama na mhubiri wa dumo saao katika jina la Yesu, mababa anasema sisi hatutoki. Nenda hao. Neduma. Neva ilo anya. Bwana asifiwe sana. Kama siku moja nilikuwa naenda kuhubiri mbali, nilipokemea mapepo tu, akasema hata sasa utatufukuza, utatukemea tuende wapi? Hatuna macho. Haleluya. Hatuna nini? Nani sikini rokelele lakini nimebona. Na mimi kukosia. Na isi ne chane gari shako kibango gari shabe ni mlati. Na chane gari shabe ni mlati. Ile gari ilikuwa ni kama kichwa cha lori na nyuma kama dereva kaka jisha kusema mbona na hao huko. Sasa Bwana asifiwe sana. Na ile mapepo ni mapepo yaliletwa ya kuletwa. Na gede nenda isebonye kazi hata nonye kisebonye. Gede bonyaga shambale na katika kijiji fulani. Unafikiri kama wewe mtu wa Mungu hutafundishwa neno la Mungu na kuelewa kwamba hivi ni mimi nimekamatwa na madhabahu ya kijiji? Na ndiposa wanawake wengi wakiwa wamekamatwa na yale madhabahu, hata uolewe na mzungu kumuya. Halo? Kuna mama mmoja nilizungumza naye siku moja Mombasa. Yeye ni Mkamba. Wasinga mndabo mwake uko na magare, kukatala magare kama magari maka na unyanya. Halo? Lakini yale madhabahu yalimtoa kwao, ikamrudisha kwao, anakuja kuwa mtu wa viazi karai. Na pale kwenda kwa kenjo soko nyine igari. Bwana asifiwe sana. Na pochi imudieki. Haleluya. Lakini madhabahu kwa sababu zinasema sisi tunafanya kazi kwa hii kijiji, hatutokaji mbali. Nianya. Sasa wewe mpaka ukubali kutoka kwa ile madhabahu, mpaka ukubali kutoka katika ile ukoo, maana ile ukoo inaomba kwa hiyo miti, inakulaga nyama zao kwa hiyo miti. Wale waliokufa waliwekwa kwa hizo miti. Na niko nakio wikalona bwana iko udala lebona bwana mgosi wabuka ngamanga masana ngero wakunda ngondi na bechanye na mwana ushadesha mishonye. Namanya ngokoni bantu babeziko nuvongo vabushu bonyeni mpango shwa. Tayari okebona nani nomonusikirana nabasha bantu mnekeni mundu wendeshwa bwana. Namwende msikane mwasina kungia usenjero mondi du. Kama unanielewa? Sasa unafikiri amepelekewa nyama na pombe. Unafikiri hiyo kijiji kitaisha pombe? Kama haukutakubali mtu wa Mungu ufundisho na ukubali na utake kutoka.
Wezi. Mimi siku moja nilikuwa naambia kanisa, mtu akisema ati ni pombe kukunywa, sijui mimi nilikuwa naitwa sijui ni distributor ama inaitwaje ama brewer. Bwana sasa, kawaida ya pombe, mtu kawaida akikunywa chupa ile hiyo bwana, lakini ninakunywa kreti nne na silewi na wana deranganya na litaisandro ahara changana kaikora hubuya yenjesha pikipiki sayo yuko shikadi. Bwana sasa, sumelengesho unafikiri utatoboa usipojua Yesu yuko wapi, usipojua ni madhabahu gani zimekufunga, lazima ukubali ni kitu gani kimekutesa. Kama ni biashara unafanya haiendi, jua kwamba kuna kitu kinazungumza katika kijiji chako. Haleluya. Maana ile kama ni biashara inamulika. Kwa sababu ngara ni kindo ni stop, stop yani kai ikifika 2000 na watakuja kuuliza, wewe kupata hata mvingi huku hata wa nusu kilo moja. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa naonaga mahali mzee anaamka asubuhi. Maana mbeleni kama ng'ombe zinachinjwa lazima ifanye nini? Waandike barua tarehe fulani ng'ombe nono sijui nini nini. Na wale watu wanakuja asubuhi na mwana hii yapo ni kino rebube. Ola bwana hata mtu kasaruma wari tawu takwa taku ya katini kama ni vikesha kama modori, maana modogo kashikati. Na kama wewe mtu mungwana sitamkatia hii ni Mungu kwa miaka 20. Atatoka saa hiyo hiyo anaenda kwa tauni nyingine. Ula kwa mwana baba bwana kana masunya, lakini hiyo kukaisha bwana kwa hara na itima hatuvuna vesikira na vefulo fulo ndumbwe i na wasinda di cheni otauni mawalake niko kungo na widana karobo kake vile mwapa kwa chasinda kwa chabona bantu hai nembe hatu hapa hai mulungu kwa hiyo na Bwana asifiwe. Yale mapepo na mizimu za pale zinasema zisifanye kazi pande nyingine hapa. Tunanielewa? Na kama kile kijiji chedeka chikifugwa ng'ombe zaveke mwakida veke mwaifufu veke mwanyengela dambanga veke mwanyengela, yale madhabahu yasipovunjwa hamtafuga ng'ombe ya grade. Maana zile za grade ni za wazungu, na ile madhabahu inasema kusikuje kitu chochote cha kigeni. Eh? Bwana asifiwe sana. Sasa lazima tuelewe ni kitu gani kinatutesa katika maisha. Na ndipo unakuta hii mapepo inasema kwamba kusaidifunye shikaje ugumuzi, kusaidifunye shikaji ya hichi kijiji. Sisi kazi yetu tulioperatiwa anyatu. Haleluya. Sasa lazima ukitaka kutoka kwa madhabahu wewe mwenyewe ujielewe. Ukishajielewa kutoka kwa madhabahu ni rahisi. Lakini kama hujielewi, nitakufundisha kwenda kwa romo nishadui. Huku mdiko mzee duhe. Mdiko kwa sababu watabiri wa maana wao wanajua. Bwana sasa. Na wakishajua kwamba umeshajua siri zao, utachoka na wao. Maana watakufuata bamba tu bamba. Bamba tu bamba. Bamba tu bamba mpaka Uchoke. Na ukichoka utashindwa na maombi. Wakienda wakifanya mazagazaga zao usiku utawaona. Lakini veche kalu sasura, veche saba Masai na mikuki. Kulawe kemesho. Na asubuhi tutaenda kusema hai. Peke mwana na lelo desho ngere ndodoki. Lelo desho ni warume heda. Kwa lelo desho bana. Na mbona kitu. Atanyesha kisha lenchako koni chidi na bahati nkaji hepa na ushamdi wako. Na kwa mkuki ndio hundingi. Dada, bwana uko kazi. Lomba dada. Wameshajua tayari wako karibu kukukama. Wanarudi jioni. Ni baada hai ushamkuki. Karibu wakuzera baada hai. Ohe pano kushamdi. Loli ni asha dende kalwa na usana na ukalema. Basi. Ikoda zwese ilinga. Dede zwese dada. Dime zwese imwezi. Bwana asifiwe sana. Dime zwese imwezi. Ne kukobori bukifumbi. Ukimwona nasikira barabara niki. Na kwa ndidi ya maji na besikira sana. Na besikira seshinchoko sana nywe chai. Ndeke ncha ichingia. Lombe na lombe sha bwana nyende nilale. Hapa tuko mlu. Era kwa hiyo. Bwana amani. Nazi. Hey! Utakipata pata. Utakipata pata. Maana wameshajua tu. Walianza saa ile bakuzoea. Maana kuchalomba. Hutaomba. Watakufukuza wende vikungire kungire sokoni kukimbia vikuzungusha kumarisha skulu Kubuka asubuhi hiyo bila ndakwanda kama ng'ombe. Niki. Simanya lakini navyaliva. Ubuna kimbirishiro mpaka Josa nikaitwa mpaka Dengwa. Nikazosero na kimbia na kumwachora. Karibu nigongo ni gari nchedeka na asubuhi asubuhi. Maana wanang'ang'ana wakumalize kabisa, maana umeshajua nini? Siri zao. Bwana sasa. Lakini nakuombea Mungu asikumalize. Haleluya! Hawatakumaliza. Maana Mungu wetu yuko. Kama hawakunimaliza, hawatakumaliza. Najua ndio unasikiaga hii huduma nikikufundisha sana kwa ngelo nubo. Lakini useke ngelo nubo. Bwana sasa. Hao watu wakati nilipojua mambo yao na nikavimanya kabisa kila mbwanduchiko na njama zao nikazijua. Bamba tu bamba. Bamba tu bamba. Bwana asifiwe sana. Na wakachanga pesa na wakaniona niko. Haleluya. Sasa lazima uelewe wakati umeanza kutaja jina la Yesu, wakati umeanza kusema mambo ya madhabahu, maana madhabahu wanakula kwako. Sijui kama unanielewa. Sasa nikikupatia siri kama hiyo, wewe usipong'ang'ana kwenda kwenda bantu abana bali kona korofa na bendi biende na nyota. Tabiri wakata ndoko mndu uwanja igare ndoka na nyota. Bana tabiri wewe. Unajua umejiuza tayari. Bwana asifiwe sana. Maana haja yao wanang'ang'ana na nyota yako. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe ujikaze. Si ati usikize mambo ya watu. Unajua mtu, mimi siku moja nilikuwa nafundisha kanisa.
Kuna watu ambao wameokoka lakini bado wako huko, maana hajui ile kitu anataka kutafuta huko. Kaladeka zema genjeni mchumo. Tukiwa kwa shule tulikuwa tunapigwa hata viboko. Kwa kimsende njumo. Na hata tupewe adhabu. Hebu endelea hapo chini.
Mstari wa 11. Na hapo milimani palikuwa na kundi lake na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wakapata 2,000, wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Hapo ndio nataka unielewe sasa. Walipojua yale madhabahu yamevunjika. Haleluya. Na mtu aliyekuwa analala makaburini akiwa uchi anasumbuka anasumbuka, mwisho walitafuta hizi nguruwe, kwa nini zimekufa? Maana huyu mtu huenda anashimba nguruwe ravya unaona zinanona. Hemdu kukadema dema na ndaga na maho nguruwe ravya zidi famu yanaendelea. Halo? Ndio mara nyingi huwa nawaeleza hapa. Na saa nyingine huyo chizi ndio mwenye anachunga. Wenchi kulindia mfuko sana. Maana anachukuliwa na tarubini za ile mizimu. Hakuna siku anaweza akachunga ng'ombe ikapotea. Sio kama unanielewa? Na ndio unakuta ng'ombe nyingi zile zilikuwa na hizo mazagazaga. Utakuta msichana mrembo ndio ulobola. Wafunganisha mfugo. Ukalisha nshutu kunuko mani bali. Gilema. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa mwana kueleza ni yale ni madhabahu ya kijiji. Ile madhabahu ilipovunjika, sifamu imeanguka, imefilisika. Wale watu wa ile area walienda kwa Yesu akamwambia, Bwana, kabla kwenda kuinjikia. Sio kama nanielewa. Tunakuomba uondoke, maana umetutesa. Biashara ya nguruwe Asia tutakula nini? Biashara ya famu imeisha, tutakula nini? Ondoka. Sio kama nanielewa. Na ndiposa wapendwa wadada na wandugu wale wadada wale wameolewa, wakati madhabahu za watu zitavunjika, watu watasema uondoke. Ndio likukunde atangala bakufunyire ng'ombe. Halo, hawakuta kabona kwabenda kwekulomba bisesegadi babantu byafa ekulomba beke panyabukura abantu rabyafa rendao nda mapemba kumerera njo mwana sikoko ikunya shamapemba shakashichwe. Ha? Nikona mzana mgosuma. Mbele cha mpaka kidogo msau chikretichi. Baada ya wiki moja kwa ikunia zi. Bwana asifiwe sana. Nawafundisha. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe ukubali kutoka. Ukisikia neno la Mungu fanye nini? Utoke. Bwana awabariki sana. Nafikiri tumefikia hapo. Tuamke.
Tuombe kwa ajili ya sadaka zetu na dhabihu zetu ili Bwana kaweze kutubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Baba wa mbinguni kwa ajili ya uwezo wako mkuu. Ombea dhabihu yako. Bariki ibada ya leo. Wacha ukaitwe Mungu. Watu wako wanapotoka kwenda manyumbani, Baba ukawaongoze, ukawasaidie, watangulie kwa magari katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea mashule yetu, hata kama watoto wako nje, ombea mashule, ombea serikali, omba kwa ajili ya wale wako safarini. Tuko na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na sote sasa na hata milele. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.